Majina naitwa Charles Andrea Kurwa, nimemwakilisha ndugu Jackson Kangoye. Kwa bahati nzuri, wakati kikundi kinaanzishwa, mimi nilikuwa ni daraja la kiunganishi kati ya Jambo Letu na ndugu Jackson Kangoye. Nakumbuka wakati wanaanzisha kikundi hichi walinifuata, wakaniomba nimuombe kuwa mlezi wa kikundi hichi. Na mimi bila kusita, Mheshimiwa Mwenyekiti, nilikuahidi nitafanya kazi hiyo na niliifanya na nilimfanikisha, na leo ndiye mlezi wa kikundi hichi. Mheshimiwa Mwenyekiti, kama ulivyosema, nitangulie kuwapongeza wanakikundi wa kikundi cha Jambo Letu kwa muda mfupi ambao mmekuwa na kikundi hichi, kwa muda wa miezi 9, mmefanya mambo makubwa sana kuliko vikundi vingine ambavyo vimekaa takriban miaka 10. Hii yote ni ubunifu wa viongozi na maono ya viongozi wetu wa kikundi chetu cha Jambo Letu. Nawapongeza sana tena sana. Niwaombe muendelee kuwa na moyo wa mshikamano, moyo wa uvumilivu. Mheshimiwa Mwenyekiti, hakuna jambo ambalo unaweza kuliendesha bila vikwazo. Lazima kila jambo litafikia sehemu mtakwazana, mtavutana, lakini lengo kubwa ni kuvuka. Mheshimiwa Mwenyekiti, ndugu wageni, nimeona kuna vikundi mbalimbali vipo humu ndani vimealikwa. Niwapongeze sana kwa kuja kuwaunga wenzenu mkono. Lakini niwaombe ndugu zangu, vikundi ambavyo vimekuja humu ndani, naomba niseme mchangamkie fursa ile ya 10% ya halmashauri. Kuna fedha zimetolewa na serikali ziko ndani ya halmashauri. Hebu nendeni mkachangamkie ile fursa, timizeni masharti ya vikundi vyenu, nendeni mkaombe fedha zile. Fedha zile zinatoka kama utatimiza masharti ya kikundi chako. Vile vile kuna mkopo ofisi ya Waziri Mkuu ambayo hata mtu binafsi anaweza akapata, nazo zipo. Niwaombe mchangamkie fursa, mwende mkakope. Mheshimiwa Mwenyekiti, baada ya kuyasema hayo, niseme ombi la kwanza kwa mlezi wenu ilikuwa ni kupata bajaji. Nakumbuka hili na mimi nilishughulikia Mheshimiwa Mwenyekiti. Mliniomba nikamueleza, lakini baadaye mlifanya mazungumzo. Leo ilikuwa tukabidhi bajaji ya kisasa kabisa ambayo nafikiri haijawahi kuonekana labda mkoa Mara na kanda ya Ziwa. Bajaji ambayo inatumia sola na umeme. Hii haitumii mafuta. Kwa hiyo ikishaingia ina sehemu ya kuchaji, ikishajaa wewe unatumia nini? Bajaji. Au wakati umesubiri abiria jua likiwaka, wewe unapakia bajaji, unafanya nini? Unapakia abiria, unakwenda. Kwa hiyo ni bajaji ya kisasa kabisa ambayo ina gharama kubwa. Kwa hiyo katika maombi ya mlezi, kikundi kilisema kina shilingi milioni 5. Gharama zingine wakasema mlezi afanye nini? Azibebe. Mlezi amebeba gharama hizo shilingi milioni 7, na tayari bajaji imenunuliwa, iko Dar es Salaam. Wakati wote mzigo unashushwa, inafanyiwa utaratibu wa kufika hapa Tarime. Kwa Mheshimiwa Mwenyekiti, bajaji ipo tayari, nafikiri mmeshawasiliana naye, inakuja wakati wowote itasafirishwa kuja Tarime. Na itakapokuwa imefika hapa, niwaombe ndugu zangu wana kikundi, naamini na mimi nitakuwepo, tuje tupokee bajaji hiyo. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, nikuombe bajaji hii ifanyieni kazi iliyokusudiwa, mapato yaingie ndani ya kikundi, na muisimamie vizuri, na mumpe mtu ambaye ni makini. Wapo watu wanakabidhiwa vyombo vya moto lakini lafu sana. Mnaweza kuwa mmenunua bajaji kwa gharama kubwa, ndani ya miezi miwili dereva uliyemkabidhi bajaji ameshafanya nini? Ameshaiua. Hebu kama mlivyoitafuta, muweni na uchungu na bajaji hii, muisimamie vizuri. Ikiwezekana, kama kuna mwanakikundi anajua kuendesha bajaji, mpeni mkataba mwanakikundi anufaike yeye na familia yake inufaike, kwa sababu mwanakikundi huyu atakuwa na uchungu na nini? Na bajaji hiyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, mlezi vile vile amechangia uniform. Uniform za kwanza zile kama mlivyoona, Nafikiri niwakabidhi mimi waliokuja pale siku ile nyumbani kwa Mr. Jackson, niliwakabidhi t-shirt, lakini kuna t-shirt zingine tena zinakuja. Siku bajaji inaingia na kuna t-shirt zingine zinakuja ambazo tena mtapewa mpaka mtakuwa na uniform tatu. Sawa ndugu zangu. Kwa Mheshimiwa Mwenyekiti, risala hii inasema kuna upungufu wa fedha milioni 7. Hii ni kwa ajili ya nafaka. Lakini kuna upungufu wa shilingi milioni 8 kwa ajili ya kukopeshana. Miongoni mwa mambo yanayoleta faida ni pamoja na kufanya nini? Na kukopeshana. Unakopeshana kwa asilimia ndogo, baadaye unarejesha, kikundi kinapata faida yake. Mheshimiwa Mwenyekiti, niseme kwa kuwa Jackson Kangoye alimekubali kuwa mlezi, baada ya harambee hii niseme mapungufu yatakayokuwa yamejitokeza tutayabeba. Kuna vikundi vingine tumeshavisaidia, takriban vikundi 40 tumevisaidia, na vikundi vingine vinaendelea kuleta maombi, tutaendelea kusaidia kadri ya Mwenyezi Mungu anavyoweza kutujalia.
Kina muda mfupi sana, nadhani tuna miezi kama 9, hatujafunga hata mwaka, lakini haya yamefanyika kutokana na umoja wetu na ushirikiano. Haya mnaona yamefanyika leo. Kuna vikundi vimeshakaa nadhani hata miaka 10 hawajawahi kufanya hata iliyofanyika, lakini si kwa muda mchache, miezi 9, unaona haya yaliyofanyika leo, mnaona. Na nadhani hata hapo palipo tutaona matunda tuliyofikia leo. Naombeni wenye viti wa vikundi, haya yanayofanyika hapa myapeleke huko kwenu, kwa sababu moja, vikundi tunashindana kwa mabishano. Kuna wajanja wapo ndani ya kikundi ambao hawataki haya tunayofanya. Hata hii kuja kufanyika harambee ni karibu tumevutana mpaka wengine, yani mpaka wengine wameacha kikundi kwa sababu ya harambee imefanyika leo.
Napenda kutoa shukrani kwa mlezi wetu Jackie Kangoye. Ni mlezi wetu ametuhifadhi vizuri. Pia natoa ushirikiano sana alivyotusaidia, ametusaidia sehemu kubwa. Na tunaomba vikundi ambavyo havijasajiliwa angalau visajiliwe. Na tunaomba serikali angalau tuandalie zile hela ambazo zimekuja za halmashauri, angalau jambo letu tukapata.
Kwa majina naitwa Yusta Benson Ndaga, ni mwanachama wa kikundi cha Jambo Letu Tarime Mjini. Kwanza tunamshukuru Mungu kwa kufika tamati kwa harambee hii, maana ilikuwa ni kazi sana mpaka kufika hapa. Lakini pia tunamshukuru mlezi wetu Jackson Kangoye, Mungu amjalie kwa alipotusaidia, ametusaidia vitu vingi na bado anaendelea kutusaidia. Lakini pia nawashauri wale vikundi vya wa vijana na wamama. Pia napenda kuwashauri wana vikundi wengine ambao hawajafanya usajili kwenye vikundi vyao, wafanye usajili jamani. Kuna pesa ambazo zinatoka zenye riba ya 10% na huwezi zipata bila kufanya usajili wa kikundi chako.
Kwa majina naitwa Esther Peter Marwa, ni mwanachama wa kikundi cha Jambo Letu. Kwa heshima zangu kabisa za dhati za upendo, napenda kuzipeleka kwa Jackie Kangoye. Ni mlezi wetu wa kikundi, tunampenda sana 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 sana. Japokuwa hajafika ni kwa sababu tu ya kikazi, lakini tunampenda. Tunamshukuru sana kwa yale yote aliyotufanyia wanakikundi, tunamshukuru sana. Tunaomba Mungu ambariki. Na wale wamama ambao hawajajiunga na vikundi, yani wakajisajili halmashauri, tunaomba wakajisajili halmashauri wapate hela za mikopo nafuu 10% ambazo hazina riba kubwa, zina 10%. Naomba wajisajili wote wapate mikopo halmashauri. Mikopo ipo, iko wazi kwa wanavikundi.
Naitwa Mary Onesimo Kulwa, ni mwanachama Jambo Letu namba 7. Nina furaha kubwa kwa siku ya leo kukamilisha harambee yetu ambayo tulitegemea siku nyingi na tulitamani sana siku ya leo. Lengo kuu la harambee hii tulikuwa na mpango kwanza kupata bajaji. Tukishapata hiyo bajaji, tulikuwa na lengo kubwa, tuliomba bajaji kwa mlezi wetu, akawa ametuchangia na sisi kama wanakikundi tukawa tumetoa pesa kwa ajili ya hiyo bajaji. Na tulipopata taarifa bajaji bado ipo bandarini, muda si mrefu tutakabidhiwa bajaji yetu. Lakini ndani ya risala tumesoma, tumewakilisha kwa mgeni rasmi Tuna uhaba wa pesa milioni 15. Kuna milioni 7 kwa ajili ya nafaka na milioni 8 kwa ajili ya mikopo. Lakini tunashukuru mgeni rasmi amesema tuchangie kiasi pesa ambayo itapelea atajaza, yani hatuna wasiwasi kuhusu hiyo milioni 15. Na pia tunamshukuru mlezi wetu Jackie Kangoe, amejitoa kwa moyo, ametupa vitu vingi kama jezi ambazo ni t-shirt na mambo mengi pia anatusaidia.
Kwa majina naitwa Janet Elisha Daniel. Napenda kushukuru wageni wetu waalikwa wote ambao wamehudhuria katika sherehe hii. Tunashukuru kwa michango yao pia, lakini pia tunashukuru mlezi wetu Jackie Kangoe kwa uwezeshaji mkubwa alivyoweza kutusapoti katika kikundi chetu cha Wanajambo Letu. Lakini pia tunashukuru kwa michango mingi ambayo ameweza kutupatia kama matisheti na bajaji ambayo anatarajia kutupatia na mambo mengi ambayo ana malengo ya kutusaidia. Lakini pia niweze kuwasihi wanakikundi ambao hawajajisajili waweze kujisajili ili waweze kupata mikopo. Asante.
Kwa majina anaitwa Juma Danga, mwenyeji wa hapa mjini Tarime, lakini pia ni kiongozi wa kikundi cha Umaota ambaye ni kikundi rafiki wa kikundi hichi cha Jambo Letu. Tumeweza kualikwa kwenye kikundi hiki cha Jambo Letu kwa ajili ya kuja kushiriki sherehe yao ya harambee na taratibu zote walizokuwa wamezipanga ndani ya kikundi hiki kwa leo. Ni kikundi ambacho kimeweza kufanya jambo jema sana, jambo zuri ambalo ni mfano vikundi vingine viweze kuiga, kwa sababu wameweza kualika vikundi mbalimbali kuja kuwasapoti na kushiriki na kuonyesha undugu baina yao na hivyo vikundi vingine. Pia vile vile niweze kumpongeza mgeni rasmi. Mgeni rasmi kwa kweli ameonyesha mfano wa kuigwa kwa baadhi ya viongozi wengine pamoja na wadau wengine wanaoweza wakasapoti kikundi hiki au vikundi mbalimbali ndani ya mji wetu wa Tarime. Kwa kweli ameweza kutekeleza na pia ameweza kutoa ahadi na pia aliweza kutekeleza kipindi cha nyuma, na tumeweza kumpongeza. Ni kweli ameweza kufanya jambo jema, na hata sisi pia tuna moyo na tumewiwa na uhitaji wa kumuita mgeni rasmi pamoja na kuita wengine ili waweze kuja kutusapoti kwenye vikundi vyetu vingine. Pia vile vile bila kuisahau serikali. Serikali pia niweze kuipongeza, sababu yenyewe ndiyo imetengeneza fursa ya vikundi ndani ya nchi hii, ndani ya wilaya hii pamoja na huu mkoa, ambao wameweza kuweka hadi mikopo ya vikundi kwa ajili ya kusaidia vikundi pamoja na mikopo ya watu binafsi binafsi. Ni mambo ambayo kwa kweli ni mifano ya kuigwa na ni mifano ambayo inatakiwa kila mwanakikundi au jamii yoyote au mwananchi yoyote aishie ndani ya mji wa Tarime na viunga vyake waweze kushiriki. Ni jambo jema sana, naipongeza serikali kwa kutuachia fursa na kutupa fursa ya vikundi hivi.
Kwa majina naitwa Pambano Simeon Okechi, ni mwanakikundi cha kikundi cha Jambo Letu. Napenda kutoa shukurani zangu kwa wanakikundi, kwa wageni waalikwa pamoja na mgeni rasmi kwa kuja kutuunga mkono. Kikundi hiki cha Jambo Letu ni kikundi kilichoanzishwa kwa muda mfupi sana, lakini tumebarikiwa kuwa na mlezi ambaye ni Jackson Kangoe, ambaye amekuwa mlezi akitulea ndani ya miezi 9. Mafanikio, mlezi wetu amefanikiwa kutuletea t-shirt mbili za aina tofauti pamoja na kutusapoti kwa mambo mengine ya kiutendaji. Changamoto, tumekutana na baadhi ya changamoto katika kikundi chetu kulingana na utaratibu wa wanachama kutofika kwenye malengo, wanachama kutosapoti, wanachama kuweka ubishi, lakini kwa hayo yote Mungu ametubariki mpaka leo tumefanikiwa kufanya sherehe yetu. Sherehe yetu imefana Na baadhi tumeungwa na baadhi ya vikundi pamoja na wanachama kiujumla. Mgeni wetu rasmi ametoa ahadi ya kutunulia bajaji, ambayo hiyo bajaji sisi tumechangia milioni 5, lakini mgeni rasmi yeye amechangia milioni 7. Kwa hiyo tunazidi kumwombea, na amesema wiki ijayo anatukabidhi bajaji yetu. Mpaka sasa bajaji ipo bandarini na tunasubiri kukabidhiwa wiki ijayo. Napenda kushukuru wanachama wote waliokuja kutuunga pamoja na baadhi ya viongozi waliokuja wa kiserikali pamoja na wanakikundi wa vikundi vingine.